Safari iliyoanza siku ya Jumatatu imehitimishwa hivi leo katika kilele cha mlima Kilimanjaro ikiwa ni mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Safari ambayo ilikuwa na mambo mengi, lakini Ramadhan Brothers wamefikisha tuzo, picha ya mama pamoja na bendera ambayo walikabidhiwa.
Hakuna matata. Nasema jambo. Jambo sana. Habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata. Na Mama Samia hakuna matata.
Mungu, safari ni nzuri sana na safari ilikuwa ni ya mafanikio na safari ni ya kihistoria kwetu sisi Ramadhani Brothers. Kusema kweli tunayo furaha kubwa. Kwanza kabisa kufika hapa sio jambo rahisi, inahitaji moyo, na pia tunawashukuru sana magaidi wetu ambao wametugaidi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tumefollow procedure zote za kuweza kufika hapa kileleni. Kusema kweli pongezi kubwa kwenu, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika katika kilele cha mlima Kilimanjaro na kuweza kufikisha kwa kabisa mama yetu mpendwa. Hii ni jitihada kabisa za kumuunga mkono kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini pia kuleta tuzo zetu katika kilele kirefu cha mlima mrefu barani Afrika, mlima Kilimanjaro. Tunashukuru kampuni ya Zara kwa kuweza kutupa zawadi tosha, ambayo zawadi ni ya kihistoria kubwa sana za kuweza kutudhamini Zara kuweza kutoka safari yetu kutoka Dar es Salaam mpaka kufikia hapa Kilimanjaro.
Kwenye jitihada mbalimbali. Leo tuko hapa tangu asubuhi majira saa 9 alfajiri nikiwa kituo cha Kibo nilitamka kwamba tunaelekea Uhuru na tuna nia nyingi. Nia mojawapo ilikuwa ni kuleta bendera yetu ya taifa, na hii ni katika tu harakati za kuwapongeza Ramadhan Brothers kwa kazi kubwa ambayo wameifanya duniani ya kuitangaza nchi yao. Tukasema kwa heshima kubwa kabisa hawa vijana wanastahili kuibeba hii bendera na kuipeperusha kwenye kilele kirefu kuliko vyote barani Afrika, na lengo hili limekamilika. Lengo la pili ilikuwa ni kuleta picha ya mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ana maono, anatuongoza kwa kweli kwenye tasnia nzima ya utalii, na vijana wako nyuma yake wanatangaza kila wanapoenda, wanasema wao wametoka Tanzania, the land of Kilimanjaro. Kwa leo wamethibitisha kwamba kweli wao wanatoka Tanzania, the land of Kilimanjaro, na wamesimama katika pointi ya juu kabisa ya mlima huu Kilimanjaro ambao wamekuwa wakiutangaza duniani kote kila mahala walipofika. Na kumbuka kabisa mlikuwa mkicheza sarakasi mnaweka background ni picha ya mlima Kilimanjaro. Hatimaye leo mko hapa juu na ni sehemu ya kutimiza tu ndoto zenu. Na kwa bahati nzuri kuonyesha nyinyi wazalendo mmekuja na picha ya mama yenu. Lakini mmefanya kitu kizuri sana. Na niwapongeze na nipongeze pia shirika langu la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kwa kuona vijana kwamba wamefanya kazi kubwa na kusema basi hawa vijana tutawapa nini? Tukiwapa hela peke yake hawatakumbuka. Watatumia, watajenga nyumba labda na nini, au watanunua magari, mwisho wa siku watasahau. Lakini tukiwapeleka pale juu wakasimama pale na wakabaki na hizi picha kwenye maisha yao, mpaka wajukuu wao watapata na watakuwa na kumbukumbu hizo. Nia ya tatu ilikuwa ni kuhakikisha hizi tuzo walizozipata kwenye Fantasy League na American Got Talent zinafika hapa juu, na wametumia fursa hii vizuri, kwa sababu pia wamewakaribisha majaji wao kuhakikisha majaji wao nao wanajua na wanathibitisha kweli hawa vijana wametoka Tanzania, the land of Kilimanjaro, na wamewaleta hapa. Sambamba na hayo yote, vijana hawa wameungana na shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kupiga kampeni kubwa sana ya kupigia kura vivutio vilivyoingia kwenye kinyang'anyiro cha World Travel Awards 2024. Hiki ni kitu kikubwa sana. Serengeti imekuwa nominated for 5 years na imepata hiyo tuzo kwa miaka hiyo mitano mfululizo. Kilimanjaro National Park ikiwa inawakilishwa na huu mlima mrefu kuliko yote barani Afrika, na yenyewe imekuwa ikiwa nominated kila mwaka, lakini bahati mbaya imeshinda kwa miaka mitatu mfululizo, baadaye ikawa imekosa kwa miaka mitatu au miwili mfululizo. Sasa hii ni zamu nyingine tena ya kwamba tayari hivi vivutio vyetu vyote vimeingia kwenye World Travel Awards, na vijana wamesema sisi ni akina nani? Kama tunamuunga mama mkono, kwa nini tusiungane na TANAPA kupiga kampeni ya kuhakikisha hivi vivutio ambavyo sisi vinatutangaza duniani basi vinachaguliwa na vinakuwa kwenye vinakuwa washindi kwenye hizo tuzo. Kilimanjaro kama mnavyofahamu imeingia kwenye World Travel Awards kwa nomination ya kwamba yenyewe ni the best tourism attraction in Africa. Africans leading tourism attraction.
One team.
One team.
One team.
La mwisho, la mwisho, la mwisho. Jamani.